Kama mwanao yuko darasa la nne, la tatu, la tano, la sita, kuna hii failure hii sitaki kukute. Kuna watoto wengi sana ambao matokeo yao shuleni ni mazuri tu, lakini mzazi anashangaa mbona alivyomaliza la saba kwenye interview zote amekosa, mbona nimpeleka shule fulani amekosa, shule fulani amekosa, na shuleni mbona alikuwa anafaulu? Hata nikupe story moja hii. 2016 nilikuwa nafundisha shule moja ya private. Mtihani wa mwezi wa sita kufunga ule, mwanafunzi wangu wa kwanza alipata 70 ya 100, wa mwisho alifeli sana, matokeo yakuwa mazuri. Nikaitwa kwenye ofisi ya mkurugenzi, mkurugenzi akaniambia matokeo Mahundi ya hisabati ni mabaya. Nikamwambia ndio mabaya. Ushauri wake akasema basi badilisha mtihani, upatie mtihani mwingine ambao ni mwepesi kidogo. Nikasema no, mkurugenzi, huu mtihani ni mzuri kwa sababu haya matokeo yanapeleka uhalisia halisi wa watoto wetu, mzazi anakuwa anaelewa. Alafu pia mimi mwalimu nakuwa najua nifanye nini kuwasaidia watoto. The same na wewe mkurugenzi pia una kitu chako cha kufanya hapa, unapata picha kamili ya wanafunzi wako. Kwa hiyo nionyesha msimamo huo, nikaondoka nikajua amekwisha. Wiki ijayo nikaingia zangu ofisini na energy kabisa, nikasikia bwana unaitwa kuitwa, nikaambiwa bye bye, nikawa nimepoteza kazi yangu. Nini ninachokuambia? Wazazi pia sisi tunapenda sana kufurahishwa. Yaani zile hope ni mbaya, ndio zinafanya sasa mpaka shule mifumo wote wanaandaa kukutengenezea wewe hope. Nikwambie tu kweli, the simplest way to avoid failure ya mwanao huko mbele ni bora uchanganyikiwe mapema mapema. Yaani njia nyepesi ya kuzuia kuchanganyikiwa ni kuchanganyikiwa mapema, fanya marekebisho. Kwa mfano, sisi sasa hivi tumeanza kujiandaa na mtihani wa mwezi wa tisa au mwezi wa saba au tunajiandaa na mwezi Disemba tunajiandaa sasa hizi. Tuna fail, sio kwamba tufeli kwenye mitihani yetu. Last week exam hapa tuna marks za ajabu na mtu kapata moja na wengine amepata 10, wengine amepata kumi na ngapi, lakini namwamini Mungu kwamba tukiendelea kuchanganyikiwa mapema, mzazi kachanganyikiwa, si baba kachanganyikiwa, hivi na hivi, tutapambana, tutasolve. Failure sio mbaya, failure inakuwa mbaya iwapo tu haujajifunza from the failure. Nikushauri mzazi, tumia platform hii ya MTS ya mitihani kila Jumamosi kama kipimo, sio kwa sababu cha shule, no, kipimo cha kumfanya mwanao azoee failure, anafanya marekebisho, aende mbele zaidi. Kufeli kupo, lakini kufeli kuna faida iwapo tu tutafanya marekebisho. Sisi tumefeli wiki hii, next week tunarekebisha, tunarekebisha tena, tunaenda kwa wanafunzi wangu, tunapambana tena. Msajili mwanao kwenye program ya kila Jumamosi, na nikwambie tu utaona matunda. Mwezi wa tisa tunahakikisha tunaongeza max. Mungu akubariki sana. God bless you. Ciao.